Sijui itakuwaje? Hmm? Twende.
Hata hivyo ndo nilikuwa nataka kukushow.
Ya, tuondoke kwa barabara.
Okay, sawa, fine.
Okay, twende tuchukue motorbike pale.
Haya. Okay, nimemtumia kama milioni 2 anunue shamba. Nikarudi tena
Geuliwa pale na mambo ingekuwa ingeenda vice versa ya matarajio yako ukienda huko, si ni kweli?
yeah. Lakini saa ubaya wao wase walikuwa wanatumia tu mbele nyuma. Sa shida iliingilianga hapo. But sikuumia, I think niko poa.
We?
Yeah, nikakanyangia tu hiyo story. Hata wewe ndo umeijua wa kwanza. Mm.
Yeah, let me ask you this question. Umesema nimejua kwanza na nikiangalia I'm recording.
Yeah.
So I think tutajua tukiwa wengi. So guys, naona tumefika Fiema. Yes, your mama anaishi huku kwani?
Eh, ni huku.
Okay.
Eh, hadi ni hapo mbele tu.
That's great. That's great, bro.
Yeah.
Nako, umempigia?
Eh, nilikuwa nimemcall ameniambia ako juu hadi leo anashindanga tu kwa nyumba, hawezi toka leo.
Eh. Eh?
Leo anashindanga tu kwa nyumba.
Okay, so mtu huyu anaishi huku.
Yeah, mtoto yako huku.
Ni wapi? Hapa. Oh, ni hapa.
Haya.
That's great. So guys, kujeni. Just confirm everything. Yuko? Okay. Sawa, twende. Tugonga gonge, si ni kwenu ama?
Karibu. Sasa jioni.
Habari?
Mzuri sana.
Yeah.
Jioni umepotea wapi mchana yote na umeingia hapa sasa hivi? Hata lunch hujakula, tulikuwekea lunch na hujakula.
How are you?
Kwa busy kidogo.
Mambo?
Ah, kwa umeenda shughuli mzuri sana.
Naitwa Dave.
Wewe ni rafiki ya Johnny?
Yeah, mimi ni rafiki yake.
Si unipea salamu.
Yeah, asante.
Sasa, wewe ni rafiki yake? Ah, karibuni.
Thank you, thank you very much.
Ah, ah.
Na yeye huyu anaitwa Tony, Director Tony.
Tony, habari?
Poa sana.
Ah, mimi ni Mama Johnny.
Mama Joni, tunashukuru kuja kwako.
Ah, asante.
Mm.
Haya sana.
Hii ni marafiki zake.
Sio rafiki zake.
Tunachukua, ametuambia tukuja huku tusalimie mamake.
Eh, mimi ndio mamake.
Oh, wewe ndiye mamake.
Eh, eh.
That's great. Sijui kama unaweza turuhusu tu tuongee na wewe dakika moja.
Juu ya nini?
Kuna mambo kadhaa nataka tuongee tafadhali.
Mambo gani tena?
Unaweza keti nikuelezee kwa respect tu.
Oh.
John, sio tufungie mlango juu ya copyright.
Sawa.
Maneno mzuri ama mbaya mbaya?
John, si unajua ni kijana mzuri, hatuwezi kuwa na maneno baya.
Au ni mtoto wangu. Sasa unajua venye nimewamuona ndio imebidi niwakaribishe.
Ah, okay.
Eh.
Ah, that's great. So mimi naitwa David, eh.
Mhm.
Tumekuwa na John for like one week.
Mm.
Na ndio akaniambia ni poa nikuje ni au nione kwao nijuane na mama.
Hata mamangu pia tuko na yeye hapa.
Oh, habari.
Huyu ni mjukuu wa Johnny. Mm.
Nzuri, mjukuu wangu.
Mm.
Eh,
Habari baba.
Mm.
nzuri.
Yes, kukoaje mama?
Umepotea.
Mm.
Habari.
Ko tu.
Hata mimi niko poa.
Hebu songa baba.
Kutoka asubuhi ndio amekuja saa hii.
Oh.
Na amekuja na marafiki hapa hata sielewi.
Ah,
Mm.
Oh.
asante.
Yes, huyu sasa anafaa kuita John
Mimi ni kuku.
Soso.
Soso.
Yeah, okay, that's great.
Eh, huyu ni shosh.
Mm.
Na mimi naitwa David, eh.
Mhm.
Tumekuwa na John, tumejuana na John for like naweza sema ni kama ni one week kama ni one week, eh.
Mhm.
Siku kadhaa tu zimepita.
Mmejuana naye wapi?
Tunaishi pamoja, yani tu kupatana tu kwa pamoja kibiashara tu.
Oh, hapa mtaani ama?
Eh, si John anakaa ni wapi? By the way unakaa wapi?
Hapo Tasia.
Anakaa huko juu. Ndio akaniambia sasa tuteremke, eh.
Oh, hapo Redeem. Oh.
Yeah, mimi ni nafanyanga mambo na reality show.
Mm.
Ah, yeah. Sijui kama John inaweza pewa tu maji ya kunywa. Mama, si unipea tu maji ama John.
Nataka maji ya kunywa.
Eh, ndio at least tukiongea.
Mm.
Yeah. So John hapa ndio home.
Sisi hatuna dispenser. Sisi ni wale wa ghetto, kunywa tuna hiyo.
Ah, kuna shida, kuna shida, kuna shida. Mm.
Mm.
Tumechoka kutembea.
Mm.
Yeah.
Mkitafuta.
Tu ni John ananitembeza tu kwao.
Oh.
Sasa mimi nimekwambia mimi ni rafiki yake.
Ehe.
Ya, kuna mambo mawili matatu ningetaka tuweze kuongea.
Mm.
Ya.
Juu ya?
John. Ya, si uongee na mama uambie ni mambo tu kidogo tu. Rudi ya mama.
Yeah.
Huu ndio first born wangu nilizaa nikiwa mdogo.
Eh.
Eh.
Na mzae babake ako area.
Unaweza muona eh? Babake?
Mm. Ama niachane na hiyo maswali.
Mambo ya ndoa si unaelewa tu.
Oh, okay.
Ilishindikana lakini si tunakubali matokeo, maisha iendelee.
Mm. Lazima maisha iendelee.
Mi nimeng'ang'ana nao mpaka umefikia hii umri.
Mm. That's great.
At least anaweza toka niletee kakitu tupate maziwa na mkate.
Okay. Mm. Na John alitoka huku akiwa na miaka ngapi? Ama kulienda?
Akitoka wapi?
Sasa venye alitoka sasa akatoka mikononi mwako.
Ah,
Amekaa sana.
akaiji si miaka mingi kama 3 years hivi. 2 years, 3 ikielekea 3 years.
Okay.
Ni mdogo si mkubwa.
Oh, kwani ako na miaka ngapi? Ama nione kama unanidanganya.
Akwambie miaka yake yeye mwenyewe anajua.
John uko na miaka ngapi bro?
28.
Eh, na ameoa huyu.
Mm?
Ameoa.
Kuoa.
Eh.
Mi hajai niletea bibi yake rasmi.
Eh. Oh, hajai kuletea.
Lakini kuna mtoto aliniambia ako naye na tuko naye.
Oh, so hata bibi yake hujai muona. Yaani kwa nini huletei mamu bibi? Ama ushai mletea hakumbuki?
Haya. Wewe mtoto anamjua, alimuona.
Oh, huyo wa mtoto. Oh, okay. Okay, mimi naitwa Dave, eh?
Mm.
Unajua naongea sana mpaka nashindwa. So unashangaa naongea sana bana, siku unashindwa huyu amekujaje huku.
Mm. Ndio nataka kusikia, ongeni tu.
Mimi ni rafiki ya John.
Ongeni tu nasikia.
Na nikiwa rafiki ya John, si ni poa kujuana.
Umejuaje umepata off guard, tunashangaa ni nini inaendelea.
Ile shida nakuanga nayo mimi ni kuongea sana.
Ameiba ama ni nini mbaya?
Oh, hajaiba. Ile kitu mimi wacha niwaambie kwanza.
Na ni nini? Hata naona mtu wa kamera hapa ama.
Itabidi munielewe, itabidi munielewe.
Eh.
Wakati kijana ameenda kutafuta huko town, lazima apatane na mabeste wa aina mingi.
Mm. Sasa aliiba ama alifanya nini? Ndio mtu wa kamera, mimi sinashangaa ni nini mmeingia tu hivi.
Ah, okay, kuna kitu nataka.
Najua ndio ulete hao wageni, mbona hukunipigia simu? Mbona hujaniambia uko na wageni wanakuja?
Mam, kwani kuna shida kukuja hivi? Si tumekuja kukusurprise.
Ai, mimi nashangaa mmeingia aje na maswali nini, naona mwingine na kamera.
Eh. Ama mama hutaki kusurpriseiwa?
Ah, kusurpriseiwa ni mzuri.
Unafaa ufurahie kuona John ako hapa na ako mzima, ako na best, wana record. By the way, hata director I think tunafaa tu surprise mam sai. Si ndio?
Mnisurprise na nini saa hii? Unajua saa hii uchumi iko mbaya, mngekuwa mmeingia na ka shopping hivi, ingenipea motisha.
Eh, sa hujui kama tuko na gari mam.
Ha?
You never know, tuko na gari hapo nje.
Lakini sasa mnaingia hivi mavijana ama mnakuja kunisorora hapo ndo mkuje muni.
Eh. Okay, mam, wacha nikwambie, hatuna ubaya.
Eh?
Ni ile tu nimekuja tuongee kama watoto na wazazi.
Eh.
Si ukiangalia mimi ni kama age moja na John.
Mm. Si nimeona mi naona nyinyi ni management.
Mm. So venye unatuona tumekuja hapa tu tuwasalimie tu.
Mm.
Tukijua mambo mawili matatu. Si unajua life ya mtoto inakuanga na mzazi.
Mm.
Si unajua hivyo?
Mm.
So there is this story I want to tell you.
Mm.
Umesema ushailetewa huyu, nimesikia ukisema alikuachia mtoi. Ushailetewa huyo sasa bibi yake ushailetewa?
Kuna katoto. Mi bibi yake nasikia tu anaitwa Joy, lakini huyo mama ya huyo mtoto mi sisemi bibi.
Mm.
Bibi ni ule unaona mtoto wako amekaa na mwanamke na wanakaa na yeye na unajua hii ni ndoa imesimama.
Mm.
Lakini kwa kijana yangu mi siwezi sema ako na ndoa.
Mm.
Mimi ni mtoto nililetewa na akaniambia mamake anaitwa Joy, mtoto mwenyewe anaitwa Jemo.
Okay. Oh, that's great. Okay, mimi nimekuja hapa uweze kujua huyo Joy.
Mm. Mm.
Kwa sababu venye umesema haujailetewa ndio maana nimekuja uweze kumjua. Una get?
Oh, kwa hivyo nyinyi ni marelative wake?
Uweze kumjua sasa, sio? Ya, ni kama kitu kama hiyo. Marafiki, ma relatives, ni venye tuko na madoido mingi ya kamera.
Ah.
Si una understand?
Sasa ndio mkuja na makamera?
Eh, so
Kwani mnataka kunipeleka wapi sasa?
sasa unasikia venye iko.
Eh.
Ah, mimi huyu msichana anaitwa Joy aliweza kunitafuta na ile harakati ya kunitafuta tukaongea mawili matatu, kaniambia alibahatika akaenda Qatar, akaenda yani majuu kutafuta pesa.
Mm. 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 Mhm.
Alibahatika venye tu mtoto angebahatika aende Dubai, unaget?
Mhm.
So kwa ile harakati akaniambia kuna venye wakati alienda huko
Mm.
Ni kama hamkuwa mmeonana na yeye vizuri kujuana ile sana, unaona?
Mm.
So akaniambia anaweza taka kukuja kujuana na nyinyi, akanituma kwanza na ndio maana niko hapa.
Mm. Na mbona asitume huyo?
Huyu mimi ameniambia nikuje nimuongelele.
Umena. Umtume akuje wewe ndio ukuje umuongelele.
Ya tukuje sasa. Unajua sisi
Kwani yeye hawezi kuja? Hiyo muda yote nimekaa na yeye. Hakuna siku anaweza nikalisha tu chini alafu aniambie
ni kama wacha nikwambie mam, wacha nikwambie, unaona ikifika ni best. Mtu ana hata wewe uko na best yako.
Mm. Mm.
Mwenye ukiwa na kitu lazima umwambie, si unaona? So mimi wakati tuliongea na John, ikakuwa John hangeweza kukuja kujieleza akiwa peke yake.
Mm.
Lazima angetafuta mtu wa kumsaidia na ndio maana tumekaa.
Mhm.
Iko hivi mam.
Mm.
Joy alinitafuta akaniambia wakati alienda Qatar alikaa for 2 good years.
Mm. Huyo mama ya mtoto sasa.
Ya huyo sasa Joy mwenye nataka umjue.
Mhm.
Wakati alikaa 2 years, sai Joy kuna pahali yako anaendelea tu kupata nafuu.
Na ako wapi huyo Joy? Mwenye unasema ni mtu. Mm. Mm.
Ndio maana nataka nikueleze.
Kupata nafuu aje tena?
Yeah. I think ni condition ya kutoka Qatar kukuja Kenya ikamuaffect.
Mm.
Juu si unaelewa hewa baridi nini.
Aje tena? Oh.
So hiyo ni mambo tu ya healthy, tuna hope for the best.
Mm.
So wakati Joy alienda Qatar, aliachia John mtoi.
Mm.
Si ni kweli? Si umeconfirm uliletewa mtoi?
Ni ukweli eh.
Yeah, wakati na mtoi yako huko?
Eh, na nilikubali. Mtoi yuko?
Yuko?
Eh, yuko.
That's great. Na anaendelea vizuri, si ndio?
Tunaendelea vizuri.
Okay.
Eh, hatujai kosa ya kukula, hatujai kosa ya kukunywa.
That's great. Hata nimefurahia kusikia anaendelea poa.
Eh, anaendelea vizuri.
So then, mom, huyu mtoto huyu mvulana akiwa Qatar akaniambia alikuwa ameenda huko kazi kujenga boma yake.
Mm. Mm.
Kama venye wewe unaweza toka.
Nani?
Si unaelewa sos?
Msichana.
Ya, msichana wakati alienda Qatar, alienda kutafutia boma yake.
Akuje ajenge.
Sasa akiwa huko ya, sasa si unajua sasa walikuwa na mtoi.
Boma yake na huyu kijana yangu. Mm.
Wakati aliona John kazi inaenda pale inakosekana, akapata karake, kaenda tu pale akaanza kazi kama tu kawaida venye mtoto wako tu angeenda huko, una get?
Mm. Mm. Mhm.
So wakati alienda pale amekuwa akitumia John pesa.
Mm. Mm.
Na ni pesa mingi. Kwa sababu tuliconfirm kwa simu
Alikuwa anamtumia pesa. Kwa simu ama kwa account, bank account?
kwa account, bank account.
Kwa bank account.
Yeah, so John wakati alikuwa anatumiwa pesa, alikuwa anatumiwa pesa za mtoi.
Mm.
Lakini the mistake John alifanya na ndio imefanya tukuje hapa.
Mm.
Wakati yule msichana alitoka Qatar, alikuja akapata John ako na mwanamke mwingine kwa nyumba.
Mm.
You understand?
Mm.
So John akasema mtoi ako huku na sisi kama watu wenye tunasimamia yule ndio mkuje kujuana baadaye, tukaamua safari ya kukuja kuconfirm kama ni ukweli pesa John alikuwa anatumiwa na pesa akitumiwa zilikuwa zinaenda wapi.
Mm.
Na pia tujue mtoi ako wapi. Ndio maana tuko hapa. John, si huyu ndiye mama? Na umefanya vizuri kutuambia mtoi yuko huku, tumeshukuru sana. Sasa swali ningekuwa nikiuliza John. John ametuambia pesa alikuwa anatumiwa na kuna zingine ametumia na kuna zingine alikuwa anatumia mtoi wake.
Mm.
Na akitumia mtoi wake saa hii, mtoi wake aliniambia anaelekea kuingia shule. So ni kumaanisha mtoi saa hii hajaingia shule. So ni kumaanisha zile pesa alikuwa anatumia, tunataka tu tuambie ukweli kama ulikuwa unapokea pesa.
John, babu, ulikuwa unatumiwa kwa account gani?
Yangu.
Gani? Bank account gani?
Yangu nilifungua.
Gani? Si useme kama ni Equity, KCB, Cooperative. Eh,
Cooperative.
Cooperative. Umewahi niambia kitu kama hiyo?
No.
Hmm? Mimi kuna pesa umewahi nipea hapa?
Kaa mzuri kama unaongelesha. Hala. Kaa mzuri. Toa mkono kwa mdomo.
Mimi sina habari yoyote, habari yoyote ati kuna huyo msichana alizaa na yeye ako Qatar anamtumianga pesa. Mimi sina habari. John, kuna siku umewahi niambia ati kuna pesa unatumiwanga, alikuwa anatumiwa kila mwezi ama kila mwaka ama ni mara ngapi kwa mwaka?
Alikuwa na first payment niliona huyu msichana anasema amemtumia over 6 million.
Uliona wapi?
Evidence kwa simu.
Kwa simu.
Ya, kwa simu we have evidence.
Simu ya nani?
Tuliona ya msichana na John akaconfirm ukweli alikuwa anatumia hizo pesa.
Mko na hiyo evidence?
John si ulikuwa unatumia?
Apenji John.
Ukiona mtoto ameweka nywele hivi, ukae chonjo na yeye.
Ne. John.
Mjukuu yangu.
Apenji.
Nyaloka. Ushawahi kuona hiyo pesa wewe?
Mimi nashindwa.
Bila tunateseka hapa.
Mimi huwa nang'ang'ana venye hao watoto watasoma na venye watakula na venye, yani hakuna siku hata tumewahi fungiwa hii nyumba. John, apenji nitie pesa moro mioro ni ga e simu? To ok inyal nyisa.
Nishaniambia wewe huyu mtoto aweka wewe kwa shida. Angalia kichwa yake. Nilisema nyoe hii nywele na nyowi. Nikisema vitu kama hizi muna nitachapa.
Ne madhe ne beda beda mos mondo ne beda beda mos mondo watiek wechegi.
Kwa nini unakuja juu mamu after kusikia pesa?
Ineno ne in linga linga.
Si ni uongo?
Hata huyu nyanya
Ni uongo.
Yeye ameconfirm John.
yake, acha nikwambie, huyu nyanya yake amekuja hapa Nairobi juu ya matibabu.
Lakini John ameniambia,
Anakuwa na pressure nini? Mimi hiyo ni gharama yangu. Mimi hata sijui mnaniambia story gani. Na huyo Joy yako wapi? Si angekuja hapa ndio tujue.
John ameconfirm na ameniambia alikuwa anakutumia 5K after 2 days. So ni kumaanisha kwa hiyo miaka 2.
Mimi najua ni vibarua zake zile anafanyanga. Mimi hajai niambia kuna msichana ako Qatar anafanya ana nini? Anafanya kazi anatuma pesa. Kama angekuwa anatuma pesa mimi ningekuwa na hizi matuta zinakaa hivi. Si ningekuwa pia mimi nimeng'ara. Hiyo pesa yote tu ametumiwa. Hiyo pesa ulifanyia nini? Nitimo gango pesa no. Nitimo gango pesa no kiwuo suonge. Hiyo pesa yenye ulitumiwa ilikuwa ya nini? Na hata hii juzi ndio mtoto afanya exam, si alirudishwa hapa? Si alirudishwa? Juu ya pesa ya mtihani na graduation. Ulilipa graduation 2000. Wektugo kwa wadaki jana, usijai niambia vitu kama hizo. Ama ni ukora yako unafanya na hawa vijana na huyu mtu wa kamera amekaa hapa. Usijaribu kuniletea ushenzi.
Ni ukweli. Vijana wa siku hizi wanafanyaga vitu kama hiyo. Wewe kijana.
Hapana, hapana, soso.
Mlijua
Iko hivi.
Ikoaje?
Na sasa tutajuaje ni ukweli?
Mimi niko hapa ni kama
Ni ukora mnafanya.
si ukora, mimi nimetumwa na serikali.
Mimi sina hiyo nafasi.
Hapana, serikali
Sikiza, nimetumwa na serikali juu ya hiyo mambo.
Mimi sina hiyo nafasi ya kuongea. Serikali gani?
So kitu nimekuja hapa, nimekujia mtoi na pesa zirudishwe za Joy.
We, msikuja hapa kwangu kuniambia vitu zenye.
6 million.
unataka kuchukua mtoto.
Pesa gani? Pesa gani irudishwe ya Joy?
6 million.
Hatuna pesa.
Na kama haitarudi, ni poa mniambie mi basi niende.
Irudi kutoka wapi?
Sasa mngojee sheria na venye itakuwa.
Sasa ona, mimi hiyo hainihusu. Wacha tu nikwambie ukweli. Mimi hainihusu. Pesa yake na Joy na Qatar mimi hainihusu. Mimi najua niko na mtoto wake alizaa na msichana anaitwa Joy. Mbona huyo Joy hajakuja na nyinyi hapa ndio nini?
So ndio maana mi nimekuja hapa, amenituma, ameniita.
Wacha kuinamisha kichwa, siuongee. Siuongee. Mimi kuna pesa umewahi nipea hapa? Kuna pesa umewahi nipea hapa?
Hizi ndio vitu naletanga pressure kwa watu.
Mimi nahangaikanga hata saa zingine token imeisha. Hakuna siku wewe umewahi niwekea hapa token.
John, ongea ukweli. Nilikwambia the truth, you said you the truth.
Siuongee. Acha kuvuruta mdomo hapa.
Kama ushaimtumia pesa sema ukweli.
Kuna siku umewahi nipea hata pesa ya token hapa kwa hii nyumba?
Mom sometimes wanga nakutumia.
Hata una wacha kuongea. Umewahi patia hata pesa agent ama huyo caretaker umewahi mpea hata pesa ya takataka?
Wacha ongee, wacha ongee mam. Wacha ongea. Wacha ongee.
Mom sometime.
John, ushaipea mam pesa?
Hakuna kitu kama hiyo. Madhe, wacha nikwambie.
Umempea pesa kama ngapi?
Hata wacha nikwambie, hii masaibu imefanya vizuri umekuwa hapa.
Kisungu yao. Kisungu yao, kisungu yao sometime.
Hawa vijana ni wakora.
Umesikia?
Hebu tokeni.
Ya sometime.
Mimi sitaki kusikiza vitu za ujinga
Ha?
John, nataka useme ukweli.
kama hizi. We, msinipime mavi. Msinipime mavi. Wewe na John na group yako tokeni nje.
John, ongea ukweli. John.
Itawacha
Tokeni nje.
Mam,
Wewe, mimi
utapata
ngojea mam,
siwezi
utatumbo hapa.
ngojea.
ng'ang'ana na mtoto wako alafu unaanza kunihangaisha hapa.
Mam, tulia, tulia mam, tulia.
Ni pesa gani umewahi nipea?
Nataka wacha aongee.
Ha?
Wacha John, ushaitumia mam pesa?
Mimi ningekuwa na pesa, mimi ningekuwa nahangaika na mtoto.
Wanga namtumia sometimes.
Mtoto wako juzi amegraduate, ulitoa pesa. Si nilikwambia utoe 2000 ukakataa?
Pesa kama ngapi bro?
Unajua
Aliitishwa pesa ya graduation 2000, ulitoa? Ulitoa pesa?
mom, na hiyo Saturday si nilikuwa nimekutumia
Ongea, wacha kuongea mama hapa. Hata usiniite mama, hebu niite Eunice. Juu unaniharibia jina.
John, ushaimtumia pesa?
Huyu mtoto nimemzaa nikiwa mdogo sana, hata sikujua kama atanihangaisha hivi.
Hebu pesa, sema pesa zenye ushaituma huku ni pesa kama ngapi?
hadi hazina hesabu.
Usiongee hapa na uko karibu na nyanyako. Hebu ongea na mtoto wako hapa.
Nilikwambia wewe, mtoto ukiona sasa fanya hizi vitu hivi hivi na dakika kidogo hivi hivi, pia na kila siku nakwambiaga wewe sasa kukaa hivi. Sisha ndio mara nyingi.
Shush, tulia.
Ata naitwa mimi bibi yake mkubwa. Bibi yake mkubwa ndiye atupatie mimi pesa.
Sasa ako na huyo Joy hapo ama ako na mwingine? We, mimi siko tayari. Wacha nikwambie, hii mgongo yangu imechoka kufunga wajukuu. Hata umri yangu aniruhusu. Pia mimi niko form, nafasi hii nitoke.
Unanisikia vizuri? Usifikirie ati mimi nilikuzaa nikiwa mdogo sana.
True.
Unanisikia vizuri? Hata mtu akiangalia umri yako na aniangalia nafikiria wewe ni brother yangu, alafu unaanza kunisumbua hapa. Abro go iguo kuwekelea uchunya, iwinjo. Kiketem leo chunya.
Sasa mam, huyu amekosea wapi?
Hapana. Mimi nashangaa mkiniambia vitu kama hizi hata atatumiwa pesa, mimi nahangaika hapa.
Si anasema hatumi pesa.
Lakini kama alitumiwa si ni yeye, si anafaa arudishe pesa.
Last week mtoto wake amerudishwa hapa juu ya 2,000 ya graduation. Ulinipea? Si nilikwambia utoe 1,000 nitoe 1,000. Ulitoa? Wewe si mimi nakuongelesha ama ni nini?
Mimi nimesema nikuje niwaambie ukweli,
Huyu
Mimi
msiletewa mambo.
tuweke chini tuchape.
nakuongelesha.
Tuweke tuchape huyu. Mimi nataka nichape kabisa.
Hao ni magaidi, uwezani nao. Wewe si nilikwambia utoe 1,000 nitoe 1,000. Ulinipea?
Mama, na Saturday si nilikuwa nimekutumia 6K.
Ati Saturday angoa? Saturday angoa?
Umemtumia 6K.
Eh, Saturday. Alafu Monday ananiambia.
Uko na M-Pesa statement? Unaweza toa tu hapa. Si umebebana na marafiki zako na watu wa kamera?
Kwa nini Mama John, kwa nini unadanganya?
Si umebebana na marafiki zako, hata sijui ni majambazi umeniletea hapa alafu unanidanganya hapa.
Unajua, wacheni niwaambie.
Ama nao ni majambazi wanakuja kuniibia hapa kesho yake. Si ndio?
Wacheni niwaibie.
Utaanguka hapa bure. Umejua ikitu utaangusha wewe na pressure for nothing.
Wewe unasikia huyu msichana alizaa na yeye alimtumia pesa ngapi? Kama ni ukweli.
Utaanguka hapa. Wewe karibu kuanguka.
So pia nataka mnisaidie na mtoi, niweze kumpelekea mama yake kwa sababu
Eh?
Mtoto mgani?
anamdai.
Mimi nipatieni mtoto, nimehangaika na yeye miaka ngapi? 2. Unaona hapa mali vidole zangu ziko? Wewe usinijaribu, acha nikwambie. Usinijaribu na usinipime mavi. Ati niwape mtoto? Ha?
Ni venye nimeambiwa na mamake.
Kama ni hivyo acha tumalizane Milimani Law Court. Unasikia? Huko ndo nitapeana mtoto. Mtafute lawyer, mimi nitafute lawyer tujingangane venye mtoto tutampea huko Milimani Law Court. Huyu mtoto nimeng'ang'ana na yeye hata mjui.
So siongee na yeye.
Wacha nikwambie.
Niongee na yeye kwa uongo wa kijana.
Unaona huyu? Wacha nikwambie.
Na nyinyi magaidi mmekuja na yeye hapa.
Huyu ni mzee wangu. Mzee wangu alifariki, ana mwenyewe anajua. Mimi nang'ang'ana, nimeng'ang'ana na watoto na aliacha na 2 boys. Huyu ndio first born, Sumbua. Na akaniletea mjukuu. Nikamwambia hii mgongo yangu ni changa sana kufunga mjukuu.
Huyu anaenda hapa bure.
Na yeye mwenyewe ona, Johnny.
Anaenda bure. Usianguke. Usianguke.
Wacha nikwambie babu.
Wachana, wachana, wachana.
Hata wacha nikwambie. Kuanzia leo ongea na caretaker akupatie vacant. Tuishi kama jirani. Usiwahi kuja hapa unataka kuitisha chakula. Unanisikiza vizuri?
Si ako na kwake huyu John, si kwenye nilimpata huko akiwa na hao wanawake.
Na mbona anakulanga hapa?
Na nini na nakujanga hapa kukuja kuuliza chakula?
Si maybe ni juu anatuma pesa.
Mimi nilishe mtoto wako na nimlishe yeye. Na huyo bibi yake anamtumia pesa. Unajiona we ni handsome sana. Wanawake wanaenda huko Katari kukutumia pesa, si ndio? Hebu kanyaga nje na hao vijana wako. Hata nyinyi wakora. Get out.
Kuna haja, kuna haja, kuna haja.
Toka nje. Ona.
Nitakuchapa.
Hapana mami.
Nitakuchapa.
Usituchape.
Ona.
Unatuuliza nini?
Hey.
Sikiza.
Mungu moja. Ni nini?
Sikiza, sikuwa nimekuja hapa tupigane.
Nini unaniambia nisikize? Nini unaniambia nisikize?
Kwani
Eh?
Hakuna, hakuna. Toka nje.
wachani kutufukuza tafadhali, tafadhali.
Yaani unajiona we ni mrefu, eh?
Nimesema tokeni.
Sikiza, mama.
Tokeni nje.
Mbona unafanya hivyo na ni kijana wako?
Mimi hajawahi fungua roho yake.
So ukimpata, ukisikia
Eunice.
Hajawahi fungua roho yake.
ameshikwa amepele. Sikiza, ukisikia goja, wachana maji saa hii please.
Hai, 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 ingie maji. We magi, we magi, we magi.
Please, wachana maji.
Hii ni pombe yangu.
Wachana maji, tulia. Wachana na maji please.
Hii ni pombe yangu.
Usitupige, usitupige.
Hii ni pombe yangu kulingana
Wewe umewahi fungua roho yako
Usitupige please.
na hii kitambaa yangu.
Usitupige.
ukaniambia mama ya Joy,
Kama umeleta shida hivyo,
Sikiza, goja, nataka tuongee.
mama Joy anatumanga pesa? Umewahi fungua roho yako ukaniambia?
ukileta shida hivyo kijana wangu.
Wacha kuinamisha kichwa, naongea na wewe. Donga wuoyo kodi, to kinyal wuoyo nikech ang'o?
Mama, si wanga
Ta wuoyo kodi.
nakwambia.
Eh?
Si wanga nakwambia.
Umenidharau, si ndio? Umenidharau juu unaona hii nyumba hakuna sauti ya mwanaume. Umewahi niambia huyo Joy anakutumianga pesa? Si mimi nimeng'ang'ana na mtoto hapa.
Please, mom, tulia.
Unajuanga breakfast, lunch, supper anakulanga nini? Na hii uchumi venye iko.
Sasa hatutaki kujua your personal life.
Yeye akinipea 1000.
Tunataka tujue venye atarudisha pesa za wenyewe.
Wacha nikwambie, huyo akitoka akinileta kama 1000, anataka hiyo 1000 tukule wiki moja. Sasa hii 1000 unaweza kula hata wiki, hata siku mbili. Wewe usinijaribu.
Mama, si useme tu ukweli.
Wewe na Joy wako mimi sitaki kusikia. Wacha na story ya mtoto tutamalizana Milimani Law Court. Si nimewaambia?
So mtoto hampeani mtoto wenyewe.
Nimpe aje?
Hapana.
Mimi nipatie mjuju kwangu kiholela holela.
Hapana.
Kimalamala.
Najua alirudi lini?
Hakuna.
Alirudi kutoka Qatar.
Wacha nikwambie madhe, weanyisi inge ni ma Nairobi, ineno vijendegi
So mnataka
Wakora.
plus na yeye.
ongeeni Kiswahili tafadhali.
Wakora, wechana nao.
Hawa ni wakora, nyinyi ni wakora.
Sisi wako na si nimejitambulisha vizuri.
Watachukua mtoto alafu usikie oh simu ah.
Wapi barua?
Sawa basi, niende nikuje na mamake basi.
Wapi barua?
Kuja na mama yake.
Toa barua. Toa barua ambayo inaonyesha umetoka huko.
So John,
We kuja na mama yake, kuja na mama yake. Unaona Ineno nyithindogi. Ka gisekawo nyathi to gidhi. Oti oh, tuko na huyu mtoto, mtoto wa Joy, tuma pesa.
Atoe barua. Wapi ID yako?
Hakuna, mimi sitaki ukora yoyote hapa.
Wapi ID yako ya kuonyesha sisi wewe umetumwa na serikali?
Mimi sitaki mtoto na lakini nauliza huyu John, kitu mnafaa mjue, anafaa kurudisha 6 milioni za wenyewe.
Unajua msisumbue mama yangu na maneno mingi. Huyu mama yangu ako nako na stress.
Nipige duru.
Unasikia?
Ha?
6 million.
Yeah.
Alikula na nani?
John, ulikula na nani hizi pesa?
Alafu mnanikujia hapa, alikula na nani? Si muende penye alikula na ona. Amka. Toka nje na hapa vijana wako bakora nyinyi. Walk. Tokeni nje.
Tokeni. Tokeni kabisa.
Amwagilie maji kasia hii takataka nyinyi.
Toka kabisa.
Waizi.
Ubaya huku. We?